Baada kurejea katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilichotoka kushiriki michuano ya CHAN hivi karibuni, hatimaye beki wa kimataifa wa Tanzania Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni nahodha wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba ameripoti kambini kwa klabu yake mpya ya Yanga. Huyu Mohamed Hussein Tshabalala msimu uliomalizika alikuwa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ambako amekuwa akiitumikia tangu msimu 2014 2015. Ni takriban misimu 11 akiwa anawatumikia Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiwango cha juu karibu katika kila msimu, yeye akiwa miongoni mwa wachezaji wenye uhakika wa kuanza katika kikosi cha kwanza. Mohamed Hussein Tshabalala kuripoti kwake Yanga, miongoni mwa picha zilizovuta hisia za wengi ni hapo wakati anasalimiana na Peodoh Pacome Zouzoua, lakini pia wakati akisalimiana na Shadrack Isaka Boka. Ni kwa sababu gani? Shadrack Isaka Boka, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni beki wa kushoto kama yeye alivyo Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa lugha nyingine, wanakwenda kuchalenjiana katika nafasi hiyo ili mwisho wa siku kuipa Yanga kile wanachokitaka katika msimu wa 2025-26 kutokea katika nafasi ya beki wa pembeni kushoto. Yanga kwenye mfumo wake hupenda kucheza baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kocha Romain Folz ni mpya, lakini huko alikotoka akiwa kocha msaidizi katika klabu ya Mamelodi Sundowns, akiwa kocha mkuu katika klabu ya Amazulu, akiwa Township Rollers kama kocha mkuu kule nchini Botswana, akiwa msaidizi timu ya taifa ya Uganda, kocha msaidizi katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri. Mara nyingi hupenda kutumia mfumo huu ambao ndio makocha waliomtangulia walikuwa wakiutumia kama mfumo mama katika mpangilio wa kikosi, kwa maana Hamdi Miloud, Sead Ramovic, Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi, wote mfumo mama ulikuwa huu, na Yanga ikatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo, ikatoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika, taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara 4 mfululizo. Kwa sababu hiyo Romain Folz akitumia mfumo huu, maana yake Tshabalala anakuwa hapa akiwa beki wa kushoto kama ilivyo kwa Shadrack Isaka Boka. Lakini picha nyingine iliyovuta hisia ni pale alipo hapo unapomuona akiwa na Peodoh Pacome Zouzoua. Ni kwa sababu Pacome Zouzoua katika hawa watatu viungo wa ushambuliaji huonekana zaidi kwenye makaratasi akitokea kushoto, ingawa kwenye kucheza huwa wakati mwingine anakuwa kati, wakati mwingine anakuwa kulia, wakati mwingine ana drop deep, anashuka na kwa kama kiungo wa ukabaji, na wakati mwingine anashuka kabisa kuwa sehemu anakopaswa kuwapo beki mbili, kuwapo beki tatu. Pacome Zouzoua hujituma sana. Sasa hisia zimeibuka kwa sababu gani? Ni kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii, dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba inayotazamiwa kuchezwa Septemba 16. Ni katika siku hiyo ambayo kama Mohamed Hussein Tshabalala kwa mfano na Shadrack Isaka Boka watakuwa fiti, itakuwa ni mtihani kwa kocha Romain Folz namna gani ya kuwatumia wawili hawa. Bila shaka mmoja anaweza kaanza, mwingine akabaki nje. Wote wamekuwa katika kiwango bora. Shadrack Isaka Boka wakati Yanga ikishinda 2-0 katika mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25 dhidi ya Simba, alianza kwenye kikosi na alicheza vizuri sana. Ni katika siku ambayo Tshabalala naye alianza kwenye kikosi, lakini kwenye timu aliyokuwa akitumikia ya Simba. Namba 3 Yanga alikuwa Shadrack Isaka Boka, namba 3 Simba alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala. Ni mechi ambayo Yanga alishinda 2-0 wakiitawala kwa kiasi kikubwa. Sasa katika siku hii Romain Folz ni kocha mpya, atamwanzisha yupi? Maana Tshabalala amekuwa kwenye kiwango bora hata katika timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN ameonyesha kiwango kizuri. Lakini Peodoh Pacome Zouzoua yeye katika mechi dhidi ya Simba ile Juni 25, miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana ni yeye, akawa mchezaji bora wa mchezo. Kwenye mabao mawili alifunga moja yeye, alitoa assist kwa Clement Mzize Walid kwa kupiga mpira kofi style ile ya Luka Modric. Sasa Pacome Zouzoua katika mechi hii inayokuja ya dabi ya Kariakoo, kama atakuwepo uwanjani, maanake ni upande ambao atakuwa na Tshabalala endapo Tshabalala naye ataanza katika wale viungo watatu wa ushambuliaji, Pacome akiwa pembeni, maanake anakuwa na Tshabalala au Shadrack Isaka Boka. Sasa akiwa na Tshabalala dhidi ya waajiri wake wa zamani, Tshabalala yani akipata nafasi kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani ni mvuto wa aina yake. Lakini kubwa zaidi, Akiwa Pacome naye ameanza, maana yake kutakuwa na kazi kwa beki wa Simba wa kulia. Hapa ndipo penye mjadala, yaani Tshabalala ataungana na Pacome katika wakati wanashambulia kwenye upande wa kushoto wa Yanga, lakini kulia wa ulinzi wa Simba patakuwa pana moto aina yake. Ni kwa sababu ni eneo ambalo watakwenda kukutana kama akiwa fit na yeye akamshawishi kocha Fadlu Davids wa Simba kumpanga. Hapa tutarajii kumuona swaiba wake Shomari Kapombe akicheza kama beki mbili. Sasa Kapombe kwa lugha nyingine atakuwa na mtihani kukabiliana na purukushani kutoka kwa Pacome Zouzoua ambaye anatambulika vizuri juu ya uwezo wake kupiga chenga, kupiga mashuti, kuingia ndani na kufunga ama kuassist kama alivyoonyesha katika mechi iliyopita ya dabi ya Kariakoo Juni 25. Lakini wakati huo huo Pacome anapoingia ndani, beki wa kushoto hupata nafasi ya kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kumvuta beki mbili wa timu pinzani ili apige cross ama apige V pass, pasi zenye umbile V. Ni miongoni mwa majukumu ya beki tatu wa Yanga. Lakini wakati mwingine beki wa pembeni wa Yanga kama Chadrack Sakaboka huingia ndani na kuwa supportive striker, miongoni mwa wasaidizi wa mshambuliaji kinara. Kwa lugha nyingine, Tshabalala akipata nafasi ya kucheza, Kapombe akicheza, maswaiba hawa watakumbana uwanjani katika kuzifanya nyasi za uwanja wa Benjamin William Mkapa zipate joto la aina yake. Lakini ni burudani ya aina yake, maana kuna nyakati huenda Kapombe atakabiliana na watu wawili kwa mpigo, kwa maana Pacome na Tshabalala. Hiyo itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, kwa sababu wakiachwa hawa wawili wana madhara makubwa. Tshabalala akiwa na kuna Msimbazi Simba alipiga mashuti, ingawa yeye ni beki, alipiga mashuti 9, matano alilenga shabaha, akafunga goli moja, lakini pia akatoa assist 4 akichangia mabao 5 kati ya mabao 69 waliofunga Simba. Pacome Zouzoua alipiga mashuti 36, 24 amelenga shabaha, akafunga mabao 12, akatoa assist 10, akachangia mabao 22 kati ya mabao 83 waliofunga Yanga. Akawa na double digits kwenye kufunga na kuassist na kutoa pasi za mabao na tarakimu 2-2, ikiwa ni rekodi ya aina yake katika misimu ya karibuni katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na sasa Pacome ana nambari 10 mgongoni, ikimuongezea mzuka katika kucheza dhidi ya wapinzani. Mechi ya kirafiki kule nchini Rwanda dhidi ya wenyeji wao Rayon Sports, Yanga walishinda 3-1, Pacome alifunga bao moja, akatoa assist kwa Andy Bobo Boyeli na kuchangia mabao mawili kati ya matatu. Amekuwa katika moto wa hali ya juu hivi karibuni. Je, katika mechi hii moto huu Pacome na Tshabalala kwenda kwa Kapombe itakuwa vipi? Kapombe atapata msaada wa kiasi gani kutoka kwa mabeki wa kati kama Rushine De Reuck, kama Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue kuhakikisha wanakuwa salama kwenye eneo lile? Na vipi kuhusu winga wa upande wake Mohamed Bajaber au Joshua Budo Mutale? Selemani Mwalimu kama mshambuliaji kinara anaweza pia kucheza nafasi hiyo ya pembeni, watakuwa wakishuka kumsaidia. Viungo Yusuf Kagoma, Alassane Maodo Kante watashuka kumsaidia. Hakika sehemu mojawapo ya kuvutia itakuwa ni sehemu hiyo, kwa sababu Kapombe na yeye akiachwa free akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, timu yake msimu uliopita 2024-25, Kapombe alipiga mashuti 12, manne alilenga shabaha, akafunga mabao matatu, akatoa assist 3, akasababisha penalti 5, ingawa yeye ni beki wa pembeni kulia wa Simba. Kwa hiyo alichangia mabao 6 moja kwa moja, kwa maana kwa assist na kufunga, lakini pia alisababisha penalti 5 wakati Simba ikifunga mabao 69. Kapombe husaidia mashambulizi ya Simba, ni mkali katika kuzuia, kushambulia. Tshabalala mzuri katika kushambulia, katika kuzuia. Pacome Zouzoua mzuri katika kushambulia, kuzuia. Huo upande huo bila shaka utakuwa na mvuto wa aina yake endapo Tshabalala atacheza, Pacome atacheza, Kapombe atakuwa uwanjani. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.